Mimi naitwa Suleiman Ali Ramadhani. Nimezaliwa mkoa wa Tabora katika kijiji cha Goweko, mtaa Nsololo. Huku Geita mpaka sasa hivi na miaka 2, maana ni 2023 nilikuwa niko hapa. Mimi simulizi ya maisha yangu naanzia hapo Goweko hapo. Nilipokuwa nikiishi na baba na mama. Japo tulikuwa bado wadogo, tuliishi hapo kwa upendo, kwa sababu wazazi wanapokuwa wawili lazima wapende sana watoto wao. Sasa ilitokea tafulani waligombana. Nakumbuka hiyo siku kulikuwa kuna uchaguzi. Sikujua ni uchaguzi, si ulikuwa ni wa serikali ya mitaa, si ulikuwa uchaguzi wa nini, sijaelewa.
Na ulikuwa mwaka gani wa uchaguzi?
Nakumbuka kipindi anaingia madarakani Kikwete. Hiyo ilikuwa 2005 nahisi hiyo. Sasa mama alitoka akawa ameenda kwenye uchaguzi wakati baba anaumwa. Maana baada hapo sisi ndo tulisimama, tulikuwa bado tuko wadogo, mimi na mdogo wangu tulikuwa wadogo. Sasa mama alivyorudi, baba aliact vibaya, nahisi walianza kupigana. Sisi tulikuwa tumelala ndani usiku. Baada ya hapo tena sikuwahi kumwona mamangu mpaka leo hivi ninavyoongea hapa. Alivyoondoka asubuhi, baba akatupeleka kwa babu, ambako tulikuwa tunaishi na babu na bibi. Tumefika pale, yani sasa yani niseme yani kama ndo changamoto ndo, yani hapo ndipo ilipoanzia. Baada ya sisi kwenda pale kwa babu. Yani changamoto nzima simulizi yangu hapo ndipo inapoanzia sasa.
Baada yake ulienda kwa babu kwa sababu ya mama hakuwepo, pia naye alitoweka kusikojulikana.
Yani inavyoonekana, yani baba alimfukuza. Baba alimfukuza, na alipomfukuza, maana kijiji ambacho tulikuwa tunaishi pale sio mbali sana na kwa babu. Yani niseme kama vile kama nilivyotoka tu hapo stendi kuja hapa vibe, umbali ulikuwa huo. Yani sasa manake baba alikuwa anaishi huko na mama, alafu kwa baba yake na baba ndo kama pale stendi. Basi sisi tulipelekwa pale tukiwa bado wadogo, kweli bado wadogo sana, na tulilelewa na bibi, maana babu naye pia hakukaa sana, alifariki. Basi sasa tulipofika pale sisi tulilelewa, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulilelewa katika mazingira ambayo sio kwamba kusema kama vile unalelewa na mzazi wako. Unajua shibabu na malezi yake na bibi na malezi yake, tofauti na shibaba na mama. Yaani kuna ule upendo wa baba tuliukosa, upendo wa mama tuliukosa, lakini tulipata upendo wa bibi na wa babu kwa muda mfupi wa babu. Lakini basi tulikaa pale mpaka ilifika hatua tulianza shule. Mimi nakumbuka nilianza la kwanza, mdogo wangu alianza chekechea kutokana na umri ambaye alikuwa nao. Basi tumekaa pale tumesoma soma, tukaanza sasa kujielewa sasa kwamba inafika hatua mnajua ratiba za kulima, ratiba za kufanya kazi. Babu yangu alikuwa mfugaji wa mifugo. Alikuwa anapenda sana kufuga kondoo na mbuzi. Basi tukitoka shule kama hivyo, maana tunajua chekechea na kipindi hicho ilikuwa kuna A na B, yani mnaweza mkaenda A mpaka saa 6, alafu B nao kaingia sasa hadi saa 10 hiyo. Basi tumefika hatua ya mimi naenda darasa la pili. Mwenzangu anakuja la kwanza sasa. Pale sasa ndipo kuna baadhi ya matukio yakaanza kuonekana. Maana yake
Upo la pili sasa.
kuna baadhi ya matukio nikaanza kuyaona sasa, ambayo maana ufahamu wangu nilikuwa naelewa kwamba nini ambacho, yani hata kama kitu kibaya na kifahamu hichi kitu kibaya. Basi nakumbuka siku moja babu alikuwa ni mtu ambaye anaagua watu lakini kwa siri sana. Yaani alikuwa mtabibu wa mganga wa kienyeji, lakini kwa siri sana, sio kila kwamba kila mtu anamwagua, hapana. Labda aje mwanae kama hivyo na mwanae ana shida no, na alikuwa anapiga ramli kwa njia ya ule unga ulezi ule, yani wanasema wenyewe tonge. Sasa babu akawa ananifundisha vile vitu. Siku moja aliniita, nakumbuka nimetoka shuleni akaniita, "Wewe Suleiman, mjukuu wangu njoo nakusubiri wewe huko." Makazi ambayo alikuwa anakaa babu kulikuwa na miembe, yani ule mji ulikuwa umezungukwa na miembe na michikichi. Ila sasa yeye alikuwa na mwembe mmoja ambao alikuwa hataki mtu yoyote afike pale kwenye ule mwembe, ndio alikuwa anafanya shughuli zake pale, ambao wenyewe ulikuwa yani pembeni kidogo tu ya nyumba. Akaniita, nikaenda pale. Nimefika pale akaniambia, sasa bwana, wewe bana, mimi nimekuita hapa mjukuu wangu, kuna vitu nataka nikuelekeze. Mimi naweza nikafa muda wowote. Sasa kwa kipindi hicho babu anaongea, mimi yani bado akili ya kitoto sielewi kile kama vile babu labda kama vitu Anaongea tu kunifurahisha, lakini kumbe yeye alikuwa anamaanisha nini ambacho anakiongea. Hapana, kwa sababu yani nilikuwa bado sio mkubwa sana. Yani nilikuwa bado sio mkubwa sana, maana mtu la pili yani nilikuwa bado mdogo sana. Yani kama hata miaka 10 nilikuwa sifikishi na hizo. Basi akaniambia sasa, mwana nani mjukuu wangu, hapa kuna kupiga ramli. Wanapokuja ndugu zako, nataka nianze kukuelekeza sasa nini namna gani ya kufanya. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanambia ugali unapikwa hivi, alafu kuna dawa unaichanganya, unaisaga, unafanya hivi, nitakuelekeza. Akawa sasa anipeleka mdogo mdogo ili nisiwaze sana kuhusu hilo, pia nikasahau shule. Alikuwa na nia nzuri kwa upande wa shule kikweli. Alikuwa anapenda, yani yeye hapendi mtu ambaye hajasoma, anapenda mtu yani kila siku aende shule, awe na juhudi shuleni. Basi mimi nikawa hiyo siku baada ya kutoka pale usiku, kuna vitu niliviona, na yeye aliniambia kwamba usiku ikitokea kuna kitu umekiona kuanzia sasa hivi niamshe, ama ukiona kama haina haja sana asubuhi wewe niambie. Lakini sasa usiku ambapo mimi nilikuwa mkubwa mkubwa kidogo kuzidi huyo mdogo wangu. Sasa usiku ikifika kila siku usiku ule mzito, yani namaanisha nasikia ndani bibi na babu wanagombana kila itwayo leo. Kila itwayo leo, yani nasikia kuna siku unaweza kuona yani fujo kubwa, lakini kuna siku fujo za kawaida. Sasa siku moja nikasema leo hapana, ngoja nifuatilie hili swala limekaaje. Basi siku moja walianza kugombana, nikawagongea mlango. Gong gong gong. Ya kwanza ile, yani ile kelele ikatulia kabisa.
Ulipogonga.
Ilipogonga mlango wao ule, yani kelele ilitulia. Na hakuna mtu aliyenifungulia. Yani nikalala, lakini sikulala maana tayari niliingiwa na uoga mkubwa, kwa sababu nilihisi labda kuna vitu vibaya vinawasumbua wale wazee. Basi asubuhi kulipokucha, babu alikasirika sana. Yani siku babu alinikasirikia mno kiasi kwamba hata nilimsalimia hakuniitikia. Bibi ndo alikuja akaniambia umekosea. Yaani wewe uligonga mlango usiku kwa maelezo ya babu yako, na yeye alikuwa yupo katika pilika zake za masuala yake ya uganga, kwa hiyo ulimharibia.
Kwa maana yake ulikuwa unasikia ni kelele wanagombana, ila yeye umemharibia uganga.
Ila yeye anasema, yani bibi alikuwa ananiambia sasa kwamba anahisi yani anasema baba yako umemkosea, umeharibu.
Ila kwa kelele ambazo ulikuwa ukizisikia ni maana yake hata bibi ulikuwa unamsikia. Ana
Ndio, yani hata bibi, yani sauti ya bibi naisikia na babu naisikia. Basi mimi sasa yani ambacho nikifanya niliangalia, maana babu yangu mimi ni mtu ambaye anapenda kuvuta ugoro. Yani ukimpelekea ugoro ni kama vile umempelekea kitu cha thamani sana kwake. Bibi akaniambia sasa kuna ugoro hapa, mimi subiri nikakununulia, alafu ufanyaje? Mpelekee babu yako atakusamee. Kweli bana, bibi alikuwa na upendo. Alinipa ule ugoro nikampelekea babu. Nikamwambia babu, ugoro nimekutafutia huu. Babu alifurahi sana. Na kabla ya kuongea chochote aliniambia hivi, nimekusamee. Hata kabla sijamwomba msamaha, ile aliniambia mimi bana nimekusamee wala usijali. Nikamwambia babu sawa, haina tatizo, lakini hizi kelele babu ni za nini? Yaani ndio swali langu nilimuuliza leo, hizi kelele huwa nasikia usiku za nini? Akasema mimi sasa hivi nimeshakufundisha. Haya ambayo unayaona kelele na wewe kuna siku zitatokea. Kamwambia basi baba sawa, haina shida. Tukaendelea kuishi. Sasa katika wale nani zile mifugo zake babu alikuwa na beberu mmoja mkubwa sana. Alikuwa na beberu mmoja mkubwa sana. Yule beberu alikuwa na, yani hadi jina alimpa, anaitwa Mbeho.
Mbeho.
Yule beberu alikuwa ni wa mizimu. Yaani kwa sababu babu alikuwa na utaratibu kila mwaka mwezi wa 12 alikuwa akifanya ile sherehe anasema ya mizimu mabisha na waswezi, kama uko unasikia sikia.
Waswezi na Watweji.
Yaani familia zake yote, yani wajukuu zake, watoto wake, sijui vitukuu wote inabidi wawepo pale. Kwa hiyo beberu ndo alikuwa ni hiyo siku, yani beberu anamwagiwa damu, kama ni mbuzi zingine zinachinjwa, alafu beberu ana hasa ambacho kwa kinanishangaza, ile beberu alikuwa anakunywa damu. Yaani hata kama kuku ikichinjwa hapa, yaani damu inahifadhiwa, anapelekewa yule beberu anakunywa.
Na hilo neno Mbeho alipewa huyo beberu na babu.
Babu mwenyewe ndo alimpa. Maana yeye babu atuambia kwamba wajukuu zangu, yani huyu beberu jina lake ni Mbeho. Kuanzia leo mwe mnamuita. Na ukimuita anakuja yule beberu. Mbeho Mbeho unamwona kabisa anakuja. Yaani kama vile unavyoona mbwa akifika anaruka hivi miguu juu, anakuwa kama vile naye beberu anafika anafanya hivyo hivyo. Alikuwa mkubwa sana yule beberu.
Na hilo Mbeho ni jina la Kinyamwezi.
Hilo Mbeho ni jina la Kinyamwezi, lakini yeye nahisi kuna ishara fulani ambayo aliweka kwenye upande wa matibabu yake. Yaani Mbeho, yani ni kivuli. Mbeho yani ambeho, anasema ambeho yani kivuli maana yake kile. Basi tukaendelea. Nakumbuka siku moja nimetoka shuleni, babu aliniita tena. Nilikuta ujumbe kwa bibi. Nimefika tu nikakuta ujumbe kwa bibi, akaniambia bwana, babu yako yupo kule kwenye mwembe, mfuate, amesema. Basi hiyo siku ndo niliona maajabu ambayo pengine yalianzia makubwa zaidi ya hapo ambayo nilianza kuyaona. Maana nilifika pale nikakuta babu ameandaa ubehe. Zamani kwa wanasagia karanga ule ubehe ule. Ameuandaa babu, lakini pembeni kuna unga, lakini tena pembeni kuna ubehe, tena kuna karanga hizi ntwili hizi za kusaga zile. Ziko pembeni, lakini pembeni tena kuna yani zimeweka pembe nne. Pembeni yake huku tena kuna damu ambayo ni nyepesi, na pembeni yake huku tena kuna damu ambayo kama maini fulani, yani damu yani imekuwa imegandaganda ile kama nyeusi nyeusi hivi. Iko pale. Babu amevaa shuka jeusi, amejifunga lubega hivi. Na kichwani amevaa, alikuwa ameshona yani kofia ila ni ngozi. Amechanganya ngozi ya kenge, ngozi ya mbuzi, alafu juu yake ule mfuniko ni ngozi ya nyoka mweusi ule wamuita kobra ule, ila sio kwa kule nani tunasema swila kwa kule Tabora. Kwanza nilimuogopa. Baada ya kumuona hivi nilimuogopa. Na alikuwa hana tabasamu usoni mwake.
Babu.
Alikuwa babu alikuwa kama vile yani kama kuna kitu yani kama ana hasira fulani hivi, lakini sio hasira kwangu mimi. Nimefika pale akaniandalia kiti. Babu alikuwa ana kiti hiko ambacho hata aje mgeni wa aina gani hama hawezi kukalia kile kiti, wala hakitoki ndani. Yaani kwanza ugomvi mkubwa, yeye hata bora uuze mbuzi ila sio kukalia kile kiti. Ama hata kuambia kwamba ni mimi hata yani bora ukute umeuza mbuzi au kuku umechinja, lakini sio hichi kukalia hiki kiti. Nikuta pale kile kiti amekiandaa. Akanambia, mjukuu wangu. Yaani kwa kauli tu zile, yani sio yani kama vile kauli sio kama ya upendo, yani kama ni amri. Umekiona hichi kiti? Na mimi babu ndio nimekiona. Naogopa kwa kweli, natetemeka kabisa, ni hata mapigo ya moyo yananikimbia, nahisi
Kipindi hicho upo darasa la ngapi?
hapo yani hapo nipo darasa la pili katikati yani ya muhula pale. Ya kuna mwezi wa 6 hivi nakumbuka, wa 7. Basi akaniambia hichi kiti kuanzia leo tutakuwa tunakaa watu wawili tu, mimi na wewe. Nikamuuliza babu, hichi kiti wewe ushasema tusikalie wengine, leo mimi nakikalia kwa sababu gani? Akasema wewe unakaa kwa sababu utaanza kuwa unanisaidia baadhi ya matibabu. Naweza nikaa mimi sipo, wewe ndo unaagua mtu unafanya hivi. Akasema basi babu sawa, na kuanzia leo nakupa ulinzi, na huu ulinzi ambao naokupa popote pale utakapokutokea, maana yake kuna namna wewe kufanya ili ule ulinzi uondoke. Nikamuuliza huo ulinzi gani? Akanambia utauona kesho unapotoka shule. Hakikisha usije na rafiki yako wala mdogo wako. Yaani hakikisha hata kama shule wewe unachelewa, uje wewe kama wewe. Nikamwambia eneo gani? Akanambia popote pale, ila ulinzi utakuwepo. Na usikosee maneno ambayo nitakao kuambia. Yaani ndugu mtangazaji, pale nilianza kwanza nilivuja kwanza jasho kwa sababu vitu ambavyo unaniambia alafu na umri wangu.
Kwa hofu.
Yaani kwa naogopa sana. Yaani kwa sababu hata babu ulikuwa hatua mkikaa kama hivi kuna lupembo kwenye moto, mkikaa ile usiku anahadisia yale mastori yale ya kutisha tisha, yani majini si manisa, unaogopa yani kiasi kwamba hata kwenda hapo tu hivi unaona ni ngumu. Sasa taswira yake alivyokuwa amevaa zile nguo alafu na ule usiriasi wake uliniogopesha, ulinipa hofu. Akanambia sasa kuanzia sasa hivi na kuchanja dawa.
Na hizi dawa ambazo zinakuchanja ni kinga kwako. Neno la kwanza alisema kwamba hakuna nyoka atakaye kuuma wala hakuna mtu atakaye kuzuru. Kumbe si hivyo ambavyo yeye alikuwa anasema. Yaani yeye kumbe alikuwa lengo lake mimi nilisi huo uganga, yani mimi nilisi mikoba yake ile babu.
Kwa mazindiko yote hayo ni ya kukabidhiwa kumbe nani bila wewe kujua.
Ili na bila mimi kufahamu. Kwa sababu yani baada ya kunichanja hivyo ndo aliniambia mwishoni sasa. Alinichanja zile pembe nne za vile vitu, unga, sijui damu, karanga, aliniwekea. Alinichanja sehemu tano babu, nakumbuka. Alinichanja sehemu ya utosi hapa na kwenye paji la uso na kifuani na hizi miguu miwili chini, lakini huko kwenye unyayo akanipaka. Baada ya vile kunipaka nilisikia mwili wangu umekuwa wa moto. Yaani mwili umekuwa wa moto kabisa, yani kiasi kwamba mtu umetoka hata jogging umekimbia yeye. Na jasho lilikuwa linanitiririka. Akaniambia kuanzia sasa hivi hakuna mtu atakayekutisha wala kukupiga wala kukuzuru chochote kile, wala nyoka, hata kama ukikanyaga haitakuuma. Nikasema babu sawa, lakini kwa sababu unajua haya mambo ya giza haya huyaoni kuishi kwa macho hivi, unahisi labda ni kawaida tu. Kumbe nilikuwa naingia kwenye shida kubwa sana ambayo laiti ningeifahamu kipindi hiko nisingeweza kukubaliana yani hilo jambo. Unajua wazee wa zamani walikuwa ni watu ambao wana amri moja. Yaani hata mwanamke kumpinga ilikuwa ni kazi. Pengine nani bibi alikuwa apendezwi na hiyo hali, lakini alikuwa labda anakubaliana nayo kwa sababu ameolewa pale. Unaona? Kwa hiyo hata ilifika hatua yani bibi ukimwambia kuhusu babu anakusupport kabisa. Yaani sio kwamba anakupinga. Hapana. Maana mimi baada ya kutoka pale nilimwambia bibi. Bibi akasema mimi naweza vipi? Akasema mjukuu wangu, hiyo wewe kwako yani kama neema, maana nani babu yako ndo amekuchagua wewe. Ana watoto wangapi? Ana wajukuu wangapi? Kwa nini wewe? Mimi nikawa nimekubali ile swala, ila usiku, ndugu mtangazaji, sikulala. Nilikuwa naona mauzauza ambayo sijawahi hata kuyaona. Maana niliota kabisa, nimeota kabisa, nimeota na paa na ungo kwamba yani mimi ni mtu ambaye naagizwa kamchukue fulani mlete hapa. Naota kuna njozi hapo, kamchukue fulani kamlete hapa. Huyu fulani ametusaliti mlete hapa. Sasa katika zile njozi namuona yule mbuzi yule ambaye huwa ni mkubwa pale nyumbani, namuona pia. Yani sema ambao wanakusanyikia mbuzi amelala pembeni, ila anakunywa damu. Nilikurupuka usiku.
Na hiyo damu ni ya nini? Ya wanyama tu wa kawaida au ni watu?
Mara nyingi hiyo damu kwa kweli mimi huwa naona tu babu hakuwahi kuniambia mpaka anafariki kwamba hii damu ilikuwa ni ya nini. Maana nilikuwa naona tu yani ukifika tu muda wa damu naona tu damu ile pale. Ila lakini kuna baadhi ya kama hivyo sherehe za hayo mamizimu, labda kichinjwa mbuzi anapewa yule mbuzi anakunywa damu. Basi hiyo siku sasa hiyo siku niamka asubuhi sana, nakumbuka niamka asubuhi sana, niamka kwa sababu sikulala kwanza. Saa 11 nikawa nimeamka, maana shuleni palikuwa ni mbali na unapita kama msitu kidogo. Ni kama kilomita 3 hivi ndio unafika shule. Ni mbali. Basi nikawa nimeenda na hofu njiani, nipo na mdogo wangu. Na sikumwambia chochote, na alinikataza, aliniambia yani mjukuu wangu usimwambie mdogo wako hata siku hii, hata siku moja. Ukimwambia utakuwa umeharibu. Basi kaendelea kuishi. Hasa hiyo siku nimetoka shule kweli. Sasa namna kutoka shule kweli nilichelewa. Lakini sasa naogopa nakutana na kiumbe gani? Huo ulinzi nakutana nao ambao babu amenipa ni ulinzi upi? Mbona mimi si yani nawaza, maana babu uwezo wa babu bwana hata askari hana. Kusema azia hasa ulinzi gani nakutana nao mimi? Basi nikasema basi bana, kama Mungu mimi labda anaamua kuniua aniue itavo. Lakini sasa najipa moyo, kwa nini babu yangu mimi aniue? Najipa moyo tena hapo, babu yangu mimi hawezi kuniua bwana. Na kama kuniua singeniua tu yeye mwenyewe tu na madawa yake, angeniwekea hata madawa nikafa. Nikaanza kutembea na kuja, ni kweli maana tulitoka saa 6 kamili nakumbuka shule. Ila mimi nilikaa mpaka saa 7 sikutoka. Nikaanza kutoka taratibu sana kuja sasa natembea. Nimetembea, yani niseme kama vile sehemu ambayo ilikuwa imebaki na nyumbani, yani umbali wa nyumbani ni kama hapa na kona pale kwenda nani huko stand.
Kutoka pale stendi mpaka hapa.
Yani kutoka hapa kuna hii barabara ya vumbi mpaka kwenye lami pale.
Kutoka hapa mpaka kona.
Ndo hapo yani nyumbani hapa, afu mimi ndo niko hapa. Kulikuwa na kichuguu kikubwa sana. Kile kichuguu kimetanda miti, yani barabara, yani njia iko katikati, lazima upenye pale katikati. Ndo ukishapenya pale katikati, yani ndo njia ilipo pale. Huku kuna miti na huku kuna miti, yani pana giza giza fulani. Basi kilitokea kimbunga pale kuna kile kichuguu. Mimi niko mbele. Yani kichuguu kipo mbele yangu nakiangalia. Kimbunga vile vimabo huwa vinazunguka vile vibaba uchafu wote. Kimetokea mbele kule kinakuja pale kichuguuni sasa. Kimekuja. Sasa mimi yani hata kuweza siwezi ya haya sio ya kawaida. Ilipofika pale kile kimbunga kilipotea. Pale kichuguuni pale kilipotea. Nilijikuta tu yani ni kama mtu ambaye ana si yani sema si ana pressure sijui. Yani mtu tu unajikuta una usingizi mzito ghafla. Na mimi ambacho kilinikuta iko. Na nahisi nilidondoka chini kwa sababu baada ya hapo nilijikuta ni yani kama nimechafuka nguo baadhi ya shule, nguo za shule. Basi nilipokuja yani sasa yani kama ni sasa nilipokuja kufumbua macho niliona nyoka mkubwa sana. Mkubwa mno. Yule nyoka alikuwa na vichwa viwili. Babu alikuwa ameniwekea unga kwenye nani begi langu la shule. Ananiambia huyo mgeni utakapomuona toa huu unga, safisha sehemu uweke pale, atakuja atakula, akishamaliza kula atafanyaje? Ataondoka. Huyo ndio mlinzi wako.